Mfuatiliaji wa neno la Mungu katika peji yangu. So Bwana kubariki sana. Lakini leo nina jambo ambalo nataka nikwambie au kia kwanza nimekuja kukupa hongera wewe ambaye umekuwa ukimtafuta Mungu kwa bidii, umekuwa ukitamani nguvu za Mungu zikuonekanikie. Nakwambia tu kuwa haimaanishi wewe ni mtumishi wa Mungu au ni nani au ni mtu wa kawaida. Nakwambia tu Bwana akuwezeshe sana kutia nguvu, wala usiogope, kwa sababu safari ya imani tulionayo na Mungu ndiyo kila kitu katika maisha yetu. Bila Mungu, sisi bila Mungu ni sawasawa na baskeli inayojiendesha yenyewe bila dereva, au gari inayojiendesha yenyewe bila dereva, huenda chombo chochote cha usafiri ambacho kinaweza kikajiendesha kenyewe bila nini? Bila dereva. Ukiona chombo chochote ambacho cha usafiri kinatembea peke yake au kinajiendesha kenyewe, jua hicho chombo kipo hatarini, kwa sababu muda wowote kinaweza kufanyaje wa kupata ajali au kinaweza kinafanyaje kuanguka. Haleluya. So wewe ambaye unamtafuta Mungu ndiye dereva wako, ndio nguvu zako, ndio kiongozi anayekuongoza katika njia za haki na kweli, na anakuambia jinsi gani unastahili kutembea. So usiogope, kwa kuwa wala usikate tamaa. Maisha tunayoishi au tunayoyaona ni ishara ya kusema tumefika nyakati za mwisho. Ndio kwa maana sasa hivi neno la Mungu watu hawalitaki tena, kweli watu hawataki tena, watu wanataka uongo kuliko kweli, watu wanataka kusifiwa kuliko kuambiwa ukweli, watu wanataka kupakwa mafuta kuliko kuambiwa ukweli. So watu hawataki kuambia nini? Hawataki kuambiwa ukweli. Ndio kwa maana sheria zinapindizwa kila kitapo leo. Ndio kwa maana watumishi wa Mungu wanaosimama, watumishi wa Mungu wa haki na kweli wanaosimama kwa ajili ya neno la Mungu la haki na kweli, wanapigwa vita kila kitapo leo, wanapigwa vita kila kitapo leo. Na ni kwa nini wanapigwa vita? Nia ya shetani na lengo la shetani ni wale watumishi wa Mungu wakae kimya, wasiongee kuhusu neno la Mungu au wasiongee ukweli, mabaya watu au kinatendeka katika dunia hii. So wanatumia mbinu ili wawafezeshe, ndipo shetani anashangilia, kwa kuwa lengo la shetani ni neno la Mungu lisisikike wala lisihubiriwe, yeye afanye mambo yake katili. Na kama lisemavyo andiko, utamwabudu Bwana Mungu wako pekee. Haleluya. So anayestahili kuabudiwa ni Mungu tu. Amesema tusiwe na miungu mingine ya aina yoyote bali yeye pekee. Kwa hiyo tukikaa kimya, basi tunamwabudu shetani, au watumishi wa Mungu wakikaa kimya, jua wanamwabudu shetani. Basi kwa kuwa wanazingatia neno, wanaongea ukweli katika mabaya yanayofanyika katika dunia hii, jua nchi zetu, jua familia zetu, jua watu wanaotuzunguka. Ndio kwa maana shetani anawapiga vita, anajitahidi shetani kujionyesha na yeye ana uwezo ili wapate kuwa na hofu. Lakini nakwambia mtumishi wa Mungu au wewe mwana wa Mungu, Bwana akuwezeshe sana na wala usiogope, kwa sababu malipo yako umeshayapata na faida unachokifanya umeshapata. Bwana ni mwaminifu sana. Usiogope, usiogope kuuawa wala usiogope kufezeshwa katika njia aina yoyote. Maandiko yanasema, haleluya, maandiko yanasema usimwogope yule auaye mwili tu, bali mwogope yule ambaye aliye na uwezo au mwenye uwezo wa kuua mwili na roho, ambaye ni Bwana pekee. Ndiye awezaye kuua mwili na roho, na ndiye awezaye kutoa hukumu wa wanadamu, ambayo ni hukumu yake. So usimwogope mwanadamu wa aina yoyote, hata kama hawe ni nani. Kwenye sehemu ya kuongea yake, ako na nafasi ya kuongea yake, zungumzia yake. Hiyo yake haimaanishi